Ni kawaida sana kwa ma celebrities au ma superstar kuweza kudate na watu wengi sana duniani, ikiwa ni wao ni vioo vya jamii, hivyo basi inakuwa wanasomeka sana. Kibongobongo tumekuwa tunazungumzia watu kama kina Wema Sepetu kwamba uwaga wao hawajiheshimu, wanafanya vitu vingi sana, lakini utakuja kushangaa bana, mmoja wa wasanii maarufu sana nchini Marekani, Amber Rose, da, huyu bwana mama bana ni hatari sana. Amber Rose mpaka hivi sasa ametembea na wanaume 22. Man, bana jina lake halisi ni Amber Levozunski, lakini maarufu ajulikana kama Amber Rose. Ni maarufu sana kwenye ulimwengu wa showbiz kutokana na kazi yake ya mitindo pamoja na kuigiza, si ndivyo? Inawezekana wengi hatuwezi kumtambua sana. Bana Amber Rose ana miaka 36 hivi sasa. Mahusiano yake mapenzi maarufu zaidi yalikuwa kipindi ambacho alikuwa anatoka na Kanye West na wadai Wiz Khalifa ambao wote walikuwa wanapiga ya kitu kama hicho, si ndivyo? Bana katika miaka yake 36 na watoto wawili wa kiume mpaka hivi sasa. Lakini ngoja nikupe list ya wanaume ambao amekudate nao. Bana moja kabisa alisha kudate na Kanye West mwaka 2008, uhusiano ambao ulikuwa ni wa kistaa zaidi kabla baadaye Kanye West kuja kuachana kwa kumuona walikutana kwenye ngoma yao ya video ya What Them Girls Like, What Look Dark ya Ludacris, ndivyo, lakini baadaye alikuja kuachana. Kwa mwingine ni LeBron James ambaye kwa ni star kikapu na NBA, watoka mahusiano mwaka 2010 kisiri. 2010 hiyo hiyo alitoka na Reggie Bush ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa mchezo wa American football. Mwaka 2010 hiyo hiyo alitoka na Fabolous, rapper huyu ni bisho sana ambaye alitumia nafasi fursa mwaka huu 2010 kabla ya kuachana na Kanye West, ndivyo. 2010 pia alitoka na Eddie Murphy ambaye ni mchekeshaji maarufu zaidi kule nchini Marekani ambaye alikuwa anaishi naye kwenye mjengo wa kifahari mitaa Miami, lakini alitoka na Darrell Revis mwaka 2010 pia. Ulikuwa ni uhusiano mgumu na mzuri pia kwa sababu naye ni star wa American football. Pia mwanadada alitoka na Drake mwaka 2010, alitoka na Amar'e Stoudemire ambaye pia ni raw na ni star wa NBA kule nchini Marekani. Alitoka na Brooklyn Brown mwaka 2010 pia, siku kadhaa tu baada ya kuachana na mwenzake. Huyu bana jamani mfanyabiashara. 2010 pia aliweza kutoka na Wiz Khalifa ambao pia uhusiano ulikuwa umedumudumu sana, na Julai 2013 walifunga ndoa, lakini mwaka 2014 Septemba 22 waliweza kuachana rasmi. Lakini pia kudate na Nick Simpsons ambaye huyu ni mwanamuziki na mwigizaji mwaka 2014. French Montana naye pia mwaka 2014 kwa muda mfupi. Samuel Eto'o mshambuliaji wa Barcelona pamoja na Inter Milan ambaye pia ni superstar kutoka kule nchini Cameroon aliyekudate pia mwaka 2014 alipokutana jijini London. Nick Cannon ambaye pia ni mwanamuziki na mtangazaji pia aliyekudate naye mwaka 2014. Mwaka huo 2014 alitoka na Chris, mwaka 2014 huo aliweza kutoka na Chris Brown. Mwaka 2015 aliweza kutoka na James Harden ambaye ni mtaalamu wa kikapu. Mwaka 2015 pia alitoka na Gun Kelly. 2017 alitoka na Odell Beckham Jr. Lakini mwaka 2015 alitoka na Eric Andre ambaye ni mwigizaji. Alitoka pia na Miles White ambaye ni mchezaji wa American football. Aliweza kutoka na Joe Budden mwaka 2016 ambaye pia ni mwanamuziki. Aliweza kutoka na Danza Vas Moscow mwaka 2017. Aliweza kutoka na Offset mwaka 2017 ambaye ni mwanamuziki. Alitoka na Monte Morris ambaye ni mchezaji wa kikapu mwaka 2018. Ametoka na 21 Savage mwaka 2018. Ametoka na Alexander Edwards mwaka 2018. Hiyo ni list tu ya mwigizaji mwanamitindo Amber Rose ambaye ameweza kuwa nayo mpaka hivi sasa. Mwanangu we, ni noma sana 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 sana. Till next time, this is US Media. We love you.